Ambao amekuwa pamoja na ninyi kwamba square mita 50,000 haiwezekani. Watu wetu wa Chasimba cha Tembo hawana fedha hiyo, hata uwezo huo hawana, hawana. Na kweli inatoka wapi ndugu zangu? Inatoka wapi 50,000? 50,000 inatoka wapi? Haipo. Tutaoneana tu hapa mjini. Wakaa kwenye meza, kweli ninyi kiwanda, ardhi ni ya kwenu, mna hati. Wao ndio wanalipa kodi ya ile hati, wao sio sisi, ni wao wana haki yao kima wao, sio sisi, wao. Lakini serikali ikamwambia hata kama una hati ya kwako, watu wameingia wengi humu, huwezi kuchaji shilingi 50,000 kwa square mita moja, haiwezekani. Hem, niambie afisa ardhi, square hivi kwa mtu kuna ardhi square mita ngapi pale ya kawaida kukaa kwa kawaida huku ndani? Mfano tu 200. Haya, 50 mara 200 shilingi ngapi? Milioni 1. Anatoa mtu milioni 1? Haiwezekani, haipo. Mkakaa mkazungumza na wao wakaambiwa washushe. Mkakaa kwenye meza wakashusha mpaka shilingi 20,000 kwa square mita moja. 20,000. Bado serikali ikasema haiwezekani, haipo hiyo. Na hata shilingi 20,000 kwa square mita moja ingekuwa milioni ngapi? Milioni 10, si ya kwa 50,000 square mita 200 milioni 10. Sisi wa basi haya milioni 10 tunaitoa wapi? Mama zangu niambieni kweli, inapatikana wapi? Haipatikani sehemu yoyote. Tuambieni tu kweli, haipo hiyo. Mimi na square mita 200 ambayo ni eneo dogo la kawaida tu hapa, 50,000 square mita moja kwa 200 milioni 10, haipatikani, haipo. Kwa serikali ikakaa upande wenu kwa ajili ya utetezi. Haya, wale wana hati, na ukiwa na hati unalipia kodi, ndugu zangu. Kwa hiyo walikuwa wanalipa kodi mpaka leo wanalipia kodi, na sisi tunawabana walipie kodi. Ikaenda mpaka shilingi 20,000. Serikali ikasema 20,000 kwa mita 200, kwa square mita 200 ni shilingi ngapi? Milioni 4 kwa 20,000. Yaani square mita 200 kaeneo kadogo tu hivi, kwa 20,000 20 milioni 4. Huo ni mshahara wa nani kwa mwezi? Na anapata hiyo hela? Haiwezekani bado. Haifanyi nini? Haiwezekani, kwa sababu serikali inafahamu uwezo wa wananchi wetu, inafahamu. Hivyo ni vikao ambavyo mmekaa ninyi wenyewe na serikali kabisa. Sasa hii ni serikali ambayo imekaa pamoja na ninyi kutoka 50,000 mpaka shilingi 20,000 kwa mtu mwenye hati yeye mwenyewe ambaye alipa kodi akaenda mahakamani. Mahakama imemruhusu abomoe nyumba zote zilizomo ndani ya eneo lake. Karuhusiwa na mahakama. Ndugu zangu, nchi hii ina mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza bunge, ambaye anatuwakilisha Bishop Gwajima. Makofi kwa mheshimiwa mbunge, makofi tafadhali. Ndio anatusemea kule, hata mimi ananisemea mambo yote ambayo sisi tunatengeneza kama serikali hapa yamesemwa bungeni na mheshimiwa Gwajima. Mimi sijazoea kumuita mheshimiwa, Samia najitahidi kwa kuita mheshimiwa nashindwa. Baba askofu, leo najitahidi sana. Maana ni babangu sio la jana wala juzi. Najitahidi sana, naweza kuita baba askofu, baba askofu. Sasa kusema mheshimiwa, nisamee baba, leo napambana kweli hapa. Yeye ndio ambaye anatokea sisi wote bungeni. Huo ni muhimili umesema peke yake, ambaye akituombea viti huko, si mashule, akiomba si mama si madawa nini mashina nini, akija huku sisi ni watendaji. Lakini yeye ndo anatusemea sisi, anasemea mimi, anasemea ninyi hapo. Huo ni mwili mmoja. Muhimili mwingine ni mahakama, unajitegemea wenyewe mahakama. Na muhimili mwingine ni serikali. Mihimili mitatu ndugu zangu haingiliani. Bunge likisema kitu mimi siingilii, kimya. Mahakama ikisema kitu mimi siingilii kama serikali, kimya. Na serikali utendaji wake. Sasa mahakama ikaamua hawa watu mmekaa ndani ya mtu mwenye hati analipa kodi, ikaamuru wote mvunjiwe nyumba zenu, wote mtoke. Haki kabisa mbele ya Allah, hata mbele ya Yesu na muamini Yesu. Na sisi kama serikali kazi yetu, mahakama ikisema Ni utekelezaji tu. Tukienda kinyume tunaingilia muhimili mwingine. Sasa yafuatayo naomba niseme taratibu taratibu. Serikali ikakaa upande wenu kwenda kuongea na hao kwamba ndugu zangu, hata kama mna mahakama imeamuru ni ya kwenu, ni haki yenu, lakini kuna watu wengi, basi haya cha simba cha tembo cha chui, kuna watu wengi, huwezi kuwaondoa wale, wana watoto, wanawake, wana mashangazi, wana maanko, tunawatoaje? Kuweni na ubinadamu kidogo, haiwezekani. Mnaondoaje? Kumbuka mahakama imeshaamuru, na mahakama ikiamuru, kuna watu wanaitwa court brokers, ma agent wale, kazi yao ni kuja kubomoa tu. Mimi kama mkuu wa wilaya naita tu jeshi la polisi, OCD yule pale, OCD sio OCD pale vile, anakuja unasema eyes on hands out, yani anaangalia macho mikono, wanabomoa. Lakini serikali tukasema kwamba hapana, tuna watu wetu kule, kuna watu wa mheshimiwa mbunge kule, hamwezi kwenda kuwabomolea, ni wengi, hamwezi kuwabomolea. Kwanza shusheni 20,000 hiyo ya nini 20,000? Hiyo milioni 4 kwa square mita 200 haiwezekani, shusheni. Ndio mkadiskasi tena, ikatoka kuanzia 50,000 kwenda 20,000, imefikia kwa square mita moja 6,416. Kutoka 50,000 market value kwenda 20,000 kwenda mpaka 6,416 kwa square mita moja. Hii ni serikali imesimama upande wa kwenu. Manake ni kwamba mpaka sasa tuko hapa tunasimama kwa mgongo wa serikali. Huo ndio ukweli ndugu zangu, ndio ukweli. Sasa mahakama imeshaamua na ikakubaliwa kwamba kuanzia mwezi wa nne, si ndio? Wa nne, mkaomba miezi mingapi? Ni sita. Sita mpaka mwezi wa nane mwishoni, kila mtu awe amelipa 6,416. Juzi nimekumbushwa mimi na viongozi wangu, waambie watu wa basi haya cha simba cha tembo cha chui, akiwepo Waziri Lukuvi na mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia Jumatatu nenda kawaambie watu wako, mimi ninyi ni watu wa kwangu, mimi hapa ninyi ni watu wa mheshimiwa mbunge. Huo ndio ukweli. Watu wa dasi, watu wa mkurugenzi, watu wa mheshimiwa pale naibu meya ambaye hapa ni mheshimiwa diwani. Tuwaambie ndugu zangu, imebakia miezi miwili. Na hiyo mliambia toka mwezi wa ngapi? Wa nne. Tukasema tusikae kimya, tuje tuwaambie sasa hivi tunakalia kwenye kwa mgongo wa serikali. Sisi tumeingilia. Ukweli ndio huo. Mtu asikukwambia mtu yoyote, huo ndio ukweli. Serikali tumewambia wale jamaa, kwanza hapana 50,000, pili hapana 20,000, 6,416. Msilipishe mapema. Imeanza kuanzia mwezi wa 4 inaanza mpaka mwezi wa 9 kama mlivyozungumza. Huo ndio ujumbe ambao nimewaletea. Inawezekana ni mgumu, unaumiza, lakini ndio huo ujumbe. Na ndugu zangu, mtu mlioanza naye si muende naye, si mcheze mziki huo pamoja. Na huo ndio ujumbe ambao nimeelekezwa na mimi kama mheshimiwa, kama sio mheshimiwa mkuu wa wilaya, maana hapa mjini bana hamna cha mheshimiwa wala nini mwanangu. Hapa ni kazi iendelee. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kwamba ile ofa mliopeana kutoka 50,000 kwa square meter akasema hapana, ikashuka 20,000 akasema hapana, ikaenda mpaka 6,416 na mkapeana muda. Haya, tumesema pamoja, imebakia miezi miwili na nusu mpaka mwezi wa 9. Sasa kila mtu asimame kama yeye peke yako. Usijiunge na wenzako, wewe pambana peke yako mwanangu. Ni lako peke yako. Mimi nawaambia sisi kama serikali tumekaa upande wenu. Sababu serikali ni ile ile moja, ni ile ile moja. Hata kama ni viongozi tofauti. Leo nimekuja mimi, lakini kwa katibu mkuu DC mstaafu, lakini mlianza naye na wamefanya kazi nzuri kubwa mno viongozi wote. Na uzuri eneo lenu ila hapa Hakuishia siku si mkoa peke yake, mkoa peke yake, mpaka Mheshimiwa Waziri Lukuvi alikuja hapa, mkazungumza naye, akawaambia wale watu, sikilizeni, hapana kwa 50,000, nafahamu market value, hapana kwa 20,000,